Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kikosi chetu kimewasili salama salama sana hapa Benin majira ya saa 7 mchana, na kikosi kikielekea hotelini kwa ajili ya mapumziko pamoja na kupata lunch, na majira ya saa 10 kikosi kikapata kufanya vipimo vya corona, na baada ya hapo tukaelekea mazoezini kwenye viwanja vya Crack Academy kujiandaa sasa kwanza maandalizi rasmi kuelekea kwenye mchezo wetu. Niwaambie tu mashabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla ya kwamba timu yao iko vizuri, iko salama na imeshaanza matizi ama mazoezi kuelekea siku ya Jumapili ya tarehe 20. Kuna joto, kuna joto sana Benin, kuna joto kali, inaweza ikafanana kabisa na Tanzania ama huku ikazidi kidogo, lakini si hali ya hewa ya kuweza kutusumbua. Ni hali ya hewa ambayo tunaweza tukashindana nayo tukapambana nayo, na kwa muda huu ambao tutakaa hapa Benin siku mbili hizi kabla ya mchezo, tuna uhakika kabisa nyota wetu wataendelea kuizoea hali hii ya hewa na hatimaye tunaweza kushindana nayo na kufanya vizuri siku ya Jumapili. Mpaka hivi sasa hakuna chochote cha tofauti ambacho tumekiona ama tumefanyiwa. Tumefika zetu airport tukafanya taratibu zetu pale wenyewe vizuri, tukatoka, na kuna baadhi ya vijana kidogo wa Kitanzania waishio zao huku wakajaribu kushirikiana na sisi katika maeneo baadhi baadhi, lakini pia mtaalamu wetu masuala ya uratibu Bwana Abbas Ali Suleiman alishaandaa mazingira yote mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa ni kama vile tuko Dar es Salaam.